Ananisaidia sana. Ni furaha sana kuiona siku yangu hii ya leo, na ikumbuke watu wengi wanapotea. Leo tu asubuhi tumesikia director mkubwa wa video Nisha ameondoka. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba muda na wakati wote lazima unaondoka. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuishi mshukuru Mungu. Kwa hiyo nina furaha sana siku yangu ya leo.
Tokea asubuhi mpaka sasa hivi nimepitia sana status zako jana usiku, nimeona watu wengi sana wamekuishi. Hii imekuwaje kwa upande wako, umeichukulia?
Ni kwa sababu nimekuwa real, lakini pia nimeshirikiana nao vyema, na ndio maana wao wameona cha kunishukuru ni kuniandikia maneno mazuri, ni kuniandikia vizuri. Nime be surprised pia. Yaani nisiseme kwamba eti ni tukio la kawaida. Ni mwenyewe nilishangaa, na ndio maana nilisikia record. Kusikia record mtu anajaribu kuweka kumbukumbu na anajaribu pia kuiambia dunia kwamba oh yes, ninao watu wananisupport na wananipenda. Kwa hiyo I'm proud of my people, nawapenda na nawashukuru sana. Yeah.
Tumeona umepokea keki pia. Nimeona zaidi ya keki tatu kama sikosei, lakini keki 7.
Ipo kama 7.
Hizi zinaendaje yani?
Hizi keki wote watakula, hazirudi keki. Kuna kawaida moja unakuta mtu anakuja kwenye sherehe, anakuja na keki kwenye sherehe 4, alafu moja inatumika nyingine zinarudi. Keki zangu zote 7 zinaliwa na watu wangu, familia yangu.
Watu wa familia.
Watakomba, yani wanasema watakomba keki leo.
Asilimia kubwa ya watu uliowaposti, unaamini kuwa wataweza kufika leo, si ndio?
Yes, naamini hivyo watafika kwa sababu wao ndo wametaka mimi ni posti, wao ndo wameniambia wanakuja. Kama ikatokea mtu asipokuja, huenda kuna excuse, kuna unajua Dar es Salaam na mambo mengi sana hivyo, lakini wamepromise na nimefurahi kwa sehemu mpaka sasa hivi tu, na tukio halijaanza na watu wengi sana wanaingia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Bado sijamwona Shafii hadi wamefika.
Shafii lazima atakuja.
Sawa. Na najaribu
Yaani asipokuja, yaani katika watu ambao hawatakuja, Shafii asipokuja, naongea mbele ya niggas, Shafii asipokuja na block na unfollow nafuta vitu vyote.
Nazungumza hivyo kwa sababu hii moja. Najaribu kuangalia historia ya birthday yake ambayo imefanyika pia hivi karibuni. Yeye aliwahi kufika sawa kabla yako wewe, lakini pia wewe birthday yako leo wewe pia umewahi kufika kabla yake yeye, kwamba yeye
Mimi anauliza kisasa. Mimi mwanamke wangu ndo alinichelewesha, nilitamani kuwahi lakini pia foleni, mvua. Yeah. Lakini mimi kwa bahati sasa leo hali iko sawa.
Leo yuko sawa.
Na ndio watu tuko nje kwenye red carpet, lakini sio kwake.
Lakini na nikupongeze, ni carpet imekaa poa sana, imekaa unyama.
Yeah, nimewekeza, lengo pia nyinyi pia amini niggas mpate kitu kwa sehemu kupitia mimi.
Nakubali sana.
Yeah.
Tunaona sasa hivi unaendelea kupata madili mengi sana, unaendelea kusogea mbele zaidi. Unaweza kupata watu, yaani wafuasi wengi kwa sasa hivi. Labda mtu ambaye anakutizama kupitia Nigaz TV hivi sasa hivi na anatamani afanye kazi na wewe Mr. Mwanya, utaratibu wako ukoje, yani at least kwa asilimia kadhaa?
Yaani kila mtu mimi napenda sana kushirikiana naye. Sina mdogo sina mkubwa. Ila ninachokuwa naangalia zaidi ni ile nia ya kweli. Lakini pia usubutu. Unajua mtu mwingine anaweza akakwambia brother naomba unisupport tushoot mimi na wewe, alafu hajawahi kupost chochote, alafu hajafuatiliwa na mtu yote, alafu unakuta muda mwingine hata wewe hajakufuatilia. Unaona sasa mtu hayuko serious, hahitaji support, anajaribisha tu mambo. Lakini watu wote ambao walikuwa wana uthubutu tumeshirikiana nao, watasema wao, lakini tumeshirikiana nao tumefanya kazi.
Kuna comment moja niliipita katika post zako za hivi karibuni, kuna mtu akasema itakuwa Mr. Mwanya ni Freemason. Hili unamwambia nini? Unaliwekaje?
Akisema maana yake noma sana. Hakuna kafara, hakuna sijui damu, hakuna cha nini. Ila tu ni noma, yani ni noma, watu ni wengi, amini sijui vinywaji ni vingi, unajua au Freemason unajua ndo matajiri. Kwa hiyo mtu anaweza kusema maana yake kila kitu kitaenda sawa, ila in a positive way. Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa wakati wako. Nataka nijue, umepiga suti leo.
Ndugu zangu,
Hatujazoea ile michaniko yako, umeingia mara kwa Kitonga mara kwa nani, leo inakuwaje umegonga suti?
leo Kinyamwezi, leo Kinyamwezi kwa nimeamua kutafuta watu tofauti.
Nimekuvutia nini? Eh bwana, namuona Mondi, na Mondi anaingia. Bwana, Mondi anazama, Mondi anazama.
Ndugu zangu nilikwambia watakuja wengi sana.
Mondi anazama, Mondi, habari yako?
Fresh sana.
Kama kawaida.
Mmemnywa.